Kumekuwa na tetesi kutokana na Yanga kudaiwa na aliyewahi kuwa kocha wao, hivyo hawataweza kufanya usajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Kumekuwa na tetesi hizo, na Ahmed Ally msemaji wa Simba na yeye amepigilia msumari katika tetesi hizo kwa kuandika hivi: uto taarifa zenu tunazo, mmepigwa stop kusajili mpaka mlipe kocha mliyemdhulumu. Hiyo ni nukuu ya Ahmed Ally akipigilia msumari kuhusiana na tetesi ya Yanga kudaiwa na aliyewahi kuwa kocha wao. Lakini Ally Kamwe pia ameshasikika kupitia Wasafi FM wakisema kwamba hilo swala ni uzushi. Taarifa hizi za Yanga kuzuiwa kusajili zimewashtua mashabiki wengi wa Yanga wakisema watafanyaje sasa Yanga ikiwa wameshatoa thank you thank you kadhaa, wanasubiria welcome welcome kwa wachezaji ambao walishasajiliwa na bado kutambulishwa. Yanga inaelekea katika dirisha hili kubwa la usajili kukiwa na tetesi kwamba wamepigwa stopu katika kusajili na FIFA, lakini Yanga wanaelekea katika dirisha hili kubwa la usajili wakiwa na mafanikio ya msimu wa 2022 2023 kwa kutoa ligi kuu ya NBC, ngao ya jamii, kombe la FA na kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, huku USM Alger akiwa bingwa. Lakini taarifa ya Fiston Kalala Mayele kuwa top scorer kwa hapa kwetu katika ligi kuu ya NBC na top scorer kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, anatajwa kwamba mchezaji huyo anaweza akaondoka Yanga kutokana na kiwango alichokionyesha msimu uliomalizika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.